Mambo vipi?
Safi safi safi.
Kuna mtu amekusikia kwa mara ya kwanza na alikuona kwa picha, anasikiaga tu the Sporty Base, the chairman wa KRA Isibania.
Mhm.
Naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Julius Wangera,
Aha.
chairman wa Isibania FC, kwa maarufu najulikana kama The Sport Base.
Aha.
The Sport Base ni kampuni yangu ndogo ambayo nimeanzisha.
Aha.
Inadili na vitu za michezo kama majezi nini, vifaa vyote vya michezo, na pia nakuaga na duka langu la kuprint, pia duka lingine tena.
Aha. Aha.
Sasa hayo maduka yangu niliyaita The Sport Base na nimekuwa nikiandaa mashindano ya tournaments.
Aha. Aha.
Nimefanya mwaka jana na mwaka juzi mashindano ya tournament edition 1, edition 2.
Aha. Aha.
Sasa watu wakanijua kama The Sport Base.
So nini likupelekea ukajiita the Sporty Base?
The Sport Base nilipenda hilo jina kwanza, yani nilikuwa tu kwenye ofisi Nairobi, nilikuwa nafikiria kwa majina ambayo ninaweza jiita ambayo si tofauti, wengi wanaweza sema Sports House ama nini, lakini nikasema Sport Base ikuwe yangu binafsi, nika register kama kampuni.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo sasa hilo ni jina ambalo mtu mwingine hawezi tumia, ni mimi peke yangu.
Aha. Ni lako peke yako.
Ni yangu peke yangu.
Karibu sana, mimi nitakuita the Sporty Base.
Yes.
Maana ndilo mimi nimelizoea.
Haina shida.
Sasa wanakujua kama the chairman wa Isibania FC.
Yes.
Kabla hatujaenda kwa chairman, nini likupelekea wewe mwenyewe ukaamua kushikilia ile timu ya Isibania?
Kwa kweli mimi napenda mpira.
Mhm.
Cha kwanza familia yetu ni ya mpira sana.
Aha.
Kuna ndugu zangu ambao wamecheza Kenya Premier League.
Aha.
Hata kuna mwingine bado yuko anacheza saa hizi, Shabana alikuwa last year nini Bandari FC.
Anaitwa somebody Mwita.
Anaitwa Johana Mwita.
Johana Mwita, aha.
So kuna mwingine pia anaitwa Laban Gambareko ambaye ni saa hii ndio head coach wa Isibania FC, but amecheza timu kama Tusker, Western Stima, Chemelil and Naivas, amecheza Sony Sugar, amecheza timu nyingi.
Aha. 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 Aha.
So sasa akasomea coaching baada ya kupata injury ya goti, akasomea course ya coaching.
Aha. Aha.
So sahii ako na CAF C, yeye ndio among tuko na nini makochi wawili ambao ni professional coaches in Kuria.
Aha. Aha. Aha.
So tuko na Marwa Chamberi, sahii yuko Kagera Sugar head coach, na tuko na Laban Gambareko ambao ni wa Isibania.
Aha. Aha. Aha.
Huyo ndio coach mwenye hata amehitimu kusimama touchline kama head coach wa Kenya Premier League timu yoyote.
Aha.
So ndio coach wa Isibania FC kwa saizi.
Aha.
Yes.
So inamaanisha kwenu soka ilizaliwa nyumbani.
Yes, that's why unakuta hata mimi nikapenda mpira.
Aha.
Sasa hata mimi nilikuwa nacheza lakini niliachia sekondari, nikafocus kwa masomo kidogo.
Umekuwa mchezaji?
Kidogo kidogo tu ile ya kujaribu tu.
Nilifikiri wewe umecheza mpira, nikuulize unacheza namba ngapi unaelewa.
Nachezaga namba 9 lakini sasa niliacha kwanza.
Na umecheza kwa muda gani?
Nilikuwa, yani mostly niliachia high school, campus nikacheza tu for 3 months nikaacha.
Mhm. Aha.
Niliona ni focus tu kwa masomo kwanza.
Aha.
Yes.
Kuna mtu anakusikiza kwa mara yake ya kwanza na anasema kwamba leo umefanya vizuri, umetuletea the Sporty Base, the chairman wa Isibania.
Yes.
Sasa Isibania FC, umekuwa Isibania FC kwa muda gani?
Baada ya kufanya mashindano ya The Sport Base kwa awamu ya pili mwaka jana Disemba, kuna uchaguzi ulifanyika wa kuteua viongozi.
Aha. Aha.
Mimi niliteuliwa bila kujua. Mimi niliambiwa wewe ndio chairman wa Isibania.
Aha.
So nilivyopewa huo uongozi nikasema nianze kufanya vitu tofauti na venye wengine walikuwa wanafanya, wenye walikuwa nyuma yangu.
Aha. Aha.
Sasa kwa mfano kama saa hizi hata achievements za timu nilifanya tofauti, ziko tofauti.
Aha.
Hata kila mtu anaweza ona kuna wakati kabla niingie uongozini, watu walikuwa wanasafiri na Nissans kwenda kwa game za away.
Aha.
Saa hizi wanaenda na basi.
Aha.
Kuna mipira timu ilikuwa inakuwa na mipira miwili ama mitatu.
Aha.
Saa hizi kama hata kufikia leo mipira iko zaidi ya 20 kwa timu.
Aha.
Ukiangalia timu imeshinda this year imeshinda, wamekuwa champions wa CDF Kuria West.
Aha.
Pia saa hizi ni namba 1 kwa ligi ya Division 2.
Aha.
So ukiangalia progress, alafu na mimi nimeamua tena ni pick talent kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Hakuna wakati timu ya nyuma haikukuwa na mchezaji ambaye anatoka hata Kegonga ama wapi Ntimaru.
Mhm.
Sasa mimi nikaamua nianze kupick talent Kuria nzima. So nikapick Kebaroti, nikapick Kegonga, Ntimaru, na sehemu zingine ambapo hata Mabera nilipick.
Aha.
So nilikuwa na pick kila sehemu, hata Kehancha.
Mhm.
Kuna mchezaji anaitwa Boni tulimsajili, kuna Sheriff ambaye anasoma KMTC Kehancha.
Mhm.
Kuna wachezaji wengi ambao tulisajili.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unakuta niliamua tu kupick wachezaji Kuria nzima ili ikuwe na utofauti.
Aha.
Isibania FC at least ikuwe ya Kuria, sio ya Isibania peke yake.
Aha.
Yes.
So inamaanisha kwamba umezunguka mitaa zote tokea umekuwa chairman, ukazunguka mitaa zote kuhakikisha kwamba unanurture talanta za vijana mtaani na unawapea nafasi ya kujionyesha.
Yes. Yes.
Umesema kwamba uliteuliwa kwa sababu bila sababu, uliteuliwa tu baada ya kuandaa tournament yako the Sport Base. Mwaka huu umejipangaje?
Kwa huu mwaka niliona kulikuwa na mashindano mengi, alafu na mimi ndio nilikuwa director, niliteuliwa kama director wa sports nominee Isibania Award. Kwa hiyo ilikuwa kwa Governors Cup. So nilikuwa nimeweka akili yangu sana kwa Governors Cup, na pia tofauti na Governors Cup kuna nimeongea na kijana wa the late Machage Gisuka, anaitwa Steve Machage, ameniambia kuna tournament amesema ninafaa kusimamia, inafaa ianze labda mwezi wa kwanza wa pili.
Aha. Aha. Aha.
Amesema tunataka tujipange tuanzishe.
Aha.
Yeye anataka kuweka tournament inaitwa Gisuka Cup ambayo inakuja. Haya, na pia kuna MP wa Kuria West pia amesema kuna hii December alikuwa ananuia kufanya tournament. Kwa hiyo nikaona ita interfere na tournament yangu kwa sababu mimi nafanyaga tournament mwezi mzima, tarehe 1 hadi tarehe 1.
Aha. Aha.
Sasa nikaamua nitaitafutia muda niwe naifanya labda katikati ya mwaka, labda tuseme mwezi wa 8 ama wa 4.
Aha.
Sasa nianze kuipanga niwe naifanya hivyo, ndo watu wengi hawapo kwenye, hakuna tournaments nyingi hapo.
Aha.
Alafu na timu ya Isibania pia iko na mpango wa kucheza, kuna tournament inaitwa Diaspora Cup.
Aha.
So hiyo ni Peace Cup ya Migori.
Aha.
So hiyo awards zinakuwaga over 100,000. So ndio maana nikaona tu concentrate kwa vitu vingine na hizo tournament niache zifanyike, nini, yani hizo zifanyike zisiinterfere na yangu.
Aha. Aha.
Yes.
Wow, nasikia kwamba kumbe hii kipaji chako cha kuandaa ma tournaments imeguza wengi. Aha. Sasa tupe tu historia kidogo, maana unajua kabla hujateuliwa we mwenyewe umekuwa kwenye ile tunasema kwamba touchline ya Isibania, na kwa hivyo kitambo mtu akupe cheo fulani anajua kwamba kuna kahistoria kidogo unaelewa kuhusiana na hiyo timu. Tupe historia kidogo ya Isibania FC.
Historia Isibania FC ilianzishwa 1982.
Aha.
Hiyo timu ilikuwa inaitwa Nyamaraga FC, ilikuwa inachezea kwa ule uwanja ambao saa hizi ni Nyamaraga Secondary.
Aha.
So huo uwanja ikachezea kwa muda fulani until 2009 ikamove kwenda kwa uwanja wa KRA pale.
Aha. Aha. Aha.
So tukaanza kuitumia sasa, tukabadilisha jina ikaitwa Isibania FC.
Aha.
Timu ikapanda hadi ikafika Super League.
Aha.
So kufika Super League fans zikasumbua.
Aha.
Unakuta challenges inafika sehemu mtu hana pesa, yani pesa ya kutravel, unaona?
Mhm. Mhm.
So wale walikuwepo, kuna mmoja mwingine akapata transfer ya kikazi na yeye ndo alikuwa anashikilia pia timu sana.
Mhm. Mhm.
Alivyoenda, so timu ikaanza kufumble kidogo, so ikabidi hiyo slot, unaona ilikuwa imebakisha wamepeana, timu imepeana walkovers mbili.
Aha. Aha.
Kwa league ukipeana walkovers tatu, timu inatolewa, inarudishwa, inarelegatiwa.
Aha. Aha.
So yeye akaamua hiyo slot, tukaona wakaona by that time wakaona wapeane hiyo slot kwenda kwa Migori Youth.
Mhm.
Yani hii ilikuwa wamechukua tu slot watumie, kwa sababu wenyewe ndio wako na fans. Unaona kuna mtu anaitwa Aziz Migori.
Namfahamu.
So huyo ndio alikuwa amepewa asimamie. Hata ilifika juzi juzi hapa alikuwa anasema hata hii ni slot Isibania FC, hii ni slot yao, wakisema wachukue wanachukua.
Aha.
But reality ni kwamba sasa saizi mimi kwa project yangu nilisema tuanze afresh. Saizi tuko Div 2, next year nataka tukue Div 1 kwa sababu saizi tuko number 1.
Aha.
Tukue number 1, tukue Div 1, tupande twende NSL.
Mhm.
Tukishafika NSL tuanze kupambana twende KPL. Lakini before KPL nilikuwa nahitaji at least nianze kupush hao watu wa sports.
Mhm.
Unajua kwa sports tuko na advantage kwamba Mkuria ndio yuko waziri wa sports.
Naam.
So at least angepush tupate at least a stadium in Kuria.
Aha.
Najua hakuna stadium Kuria nzima, Kuria East, Kuria West.
Naam.
Tupate stadium ndio sasa hata game za KPL zinaweza kuwa hosted hapo.
Mhm. Sure.
Lakini kufikia saizi hata NSL haiwezi.
Mhm. Aha.
Hata NSL unaona ilifika sehemu timu ya Isibania home unaenda away.
Aha.
Unaenda away ndio hiyo ni home.
Aha.
Away unaenda Hivyo unaona sasa ilikuwa expenses zilikuwa mingi, so uwanja ulikuwa hauja approviwa.
Aha. Aha.
But for now, before NSL, I'll ensure uwanja umekuwa approved.
Mhm. Mhm.
But sasa for KPL, ule uwanja huwezi tumika kwa KPL because uwanja wa KPL unahitaji ukuwe mkubwa sana na uwe na stands ama nini for fans, so haiwezi.
Aha. Sure. Mhm. Mhm.
So KPL itaweza leta shida, but hizi zingine nilikuwa nahitaji at least waziri wa sports angalie part ya stadium.
Mhm. Yeah.
Kuria hakuna stadium.
Kwa kweli. Maana ukiangalia both sides, Kuria East, Kuria West, viwanja ni za shule.
Za shule, alafu na ile ni ya KRA.
Na unajua ile ni ya KRA. Na wakati wote KRA watademand uwanja wao.
Kama wanajenga nyumba.
Ah. Maana leo KRA wanatafuta vitu zao vile vile. So mbona last year ilikuwa inaitwa KRA Isibania.
Yes.
Lakini sasa hivi naona mmeandika Isibania FC pekee.
Yes, last year kulikuwa na challenges kidogo ambazo, okay, wakati niliingia kwa uongozi, timu ilikuwa inaitwa KRA Isibania.
Mhm. Mhm.
So for me nilikuwa na suggest kwamba kwa timu tubadilishe hiyo nini jina, because nilikuwa naongea na Carol Ladul ambayo ni wa sports sana.
Mhm. Mhm.
Akaniambia corporates zinahitaji at least haziwezi sponsor team ikiwa na jina KRA hapo mbele, unaona?
Yeah.
Alafu KRA unajua ni vile walikuwa wametupea uwanja, so kuuliza ilikuwa wametupea uwanja, so tulikuwa tunatumia hiyo jina because wametupea tu uwanja, but fans no. So ikafika place sasa nikaona it's better tutumie jina Isibania FC, cause hii timu nilitaka ikuwe ya community, sio ya KRA. So ikiwa community, hata sponsor akikuja inakuwa kama ni ya community, anaweka tu nini brand yake, but inabaki kama Isibania FC. So ndio tuka change. Hata nilivyoenda meeting last December, not last December, recently mwezi wa 10 tarehe hii mwaka mwezi wa 10 kuna meeting nilienda FKF na ndio tukabadilisha jina, nikawambia nilikuwa nimetuma hadi official letter ya kurequest change of name, ndio tukabadilisha ikuwe Isibania FC, at least tunaweza pata sponsors.
Mhm. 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 Mhm.
So tuko kwa harakati ya kutafuta sponsors so far.
Aha.
Yes.
So generally najua nimekuja kujua kwamba generally mashinani tuna lack of sponsors, tuna lack of support.
Yes.
Sana sana hata viongozi wetu hawatupi ile kipaumbele. Tuangazie tu hili swala ambapo ukiangalia nirejee tu katika Isibania FC. Sijui protocol yenu ni gani, maana unajua siku hizi nimekuja kujua kwamba wachezaji wanataka kucheza walipwe. Na huwezi pata mchezaji ambaye atajitolea tu aseme mimi nitacheza. Sijui mwapangaji wale vijana, maana they need motivation.
The motivation.
That's a first thing. Football they need motivation.
Very true, very true.
Sijui mwapangaji.
So far hatukuwa tumepeana any motivation kwa players.
Aha.
But tulikuwa tuna, unaona tulikuwa na camp players, unaona?
No.
Kuna wachezaji ambao tumetoa sehemu mbalimbali walikuwa wanakuja wanaishi kwa nyumba za rentals.
Aha.
But for this next match, hata nilishawapostia wachezaji na nikawa alert, nikawaambia kabisa wote kwamba tutapeana allowances for the next match hizi zinazofuata mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa tuko na next matches mbili za away ambazo ni za muhimu sana, sisi tunataka tushinde zote.
Mhm.
So nikasema interest yangu ilikuwa, unajua before niingie kulikuwa hakuna allowances kwa player.
Aha.
So lazima you try to maneuver, alafu na sikukuwa nimekuwa kwa leadership ya football sana.
Aha.
Nilikuwa tu najua tu niandae tournament yangu, nijue how to plan everything.
Mhm.
So nikaamua sasa hii next match nitapeana allowances. Each player nitakuwa nampea at least mchezaji akicheza nini game amewin, kuna allowance yake, kuna draw, but loser hatutakuwa tunapeana allowance.
Aha. Mhm.
Kwa sababu kisha lose, tume lose kila kitu hadi allowances wa lose.
Aha. Sure. Aha. Sasa ile mchezaji ambaye anasikiliza, unaambiwa kwamba umeambiwa if you go for a game as an Isibania player, make sure kwamba you are coming with a win or draw.
Yeah, win or draw, yes.
If you need an appreciation, wacha niite appreciation, make sure umeleta sare nzuri, umeshinda ama umetoka draw. Umesema kwamba mnachukua wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, mnawaleta kwa mfano mnawakamp.
Very true. Wanaishi camp, eh.
Je, hizo nyumba ambazo mnawakampia, nani ana cater for the means?
So hizo means huwa tuna, unaona kama saizi before hata tukipata mchango, unakutaka viongozi tunajitolea.
Mhm.
Every game unakuta kiongozi yoyote wa team tunawaambia watoe 1000 each kiongozi yoyote.
Mhm. Mhm.
Cause unakutaga hata weekday unakuta labda kiongozi mwingine amespend hata 5000.
Aha.
Juu hata mimi naweza jikuta in a week I've spent 5000 kwa team.
Mhm.
Alafu ifike kwa mechi tena natoa 1000, hiyo inakuwa 6000, unaona? So unakuta kila kiongozi ukitoa, kuna pesa ambazo tuna contribute, tunalipa rent, tuna buy hizo shopping za wanani wachezaji, tuna yani everything, tuna sort everything ya camp, yani ni viongozi tu tunachanga, tuna sort.
Mhm. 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 Mhm.
But unakutaga kuna well wishers ambao mtu anafika anasema kuna kama anakuja anasema acha niwapee 10,000, anatoa.
Mhm.
Like for example, mi nasema labda huyu Steve Machage niliongea naye akatuma 6000, na mwingine Faria anamuitaga Faria kwa sababu yeye ndio CEO wa team, anapea 10,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaenda kwa mwingine anakupea 5000.
Mhm.
Hata kama ni Mwitanyangi ama Matias ama any politician, lazima tuweke pamoja for the sports.
Mhm. Aha.
Yes.
Ofisi zenu zinapatikana wapi Isebania?
For now hatujaeka offices, but kitu cha muhimu sana, mtu akitutafuta for now wanatupigia, wanaweza piga simu, but ama akifika uwanja, unajua every Tuesday to Saturday training iko saa 4 hadi saa 7.
Mhm. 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 Mhm.
Yani ina depend na coach. Coach anaweza hata train saa 4 hadi saa 6, ina depend. Hata kuna siku ingine anaweza train 1 hour ameachana, ama 45 minutes, ina depend.
Mhm.
So sasa unakutaga labda mtu anaweza tupata uwanjani, lakini ikiwa imekuwa ngumu anaweza ulizia to the sport base, anaweza nipata kwa urahisi.
Mhm.
Juu ukifika border ulize sport base, utanipata kwa urahisi.
Mhm.
Yeah.
Sasa wale wachezaji wanaporauka asubuhi kuja pale uwanjani mazoezi. Je, unajua wachezaji hawezi fanya zoezi bila chakula.
Very true.
Je, mnawapeaga chakula wanapoingia kufanya zoezi?
Unakutaga wachezaji wa camp kwa mfano.
Aha.
Wachezaji wa camp unakutaga tumewasort the whole week.
Aha.
Unapewa pesa, mnaambiwa hizi ndio shopping tumewanunulia, kama ni rice sijui kilo ngapi, ndizi ya kupika, tunawapea pesa ni hii ya matumizi the whole week.
Aha.
So tukiwapea tunajua hapo tumemalizana na camp.
Mhm.
Lakini hao wenye wako around wa nyumbani, hao hatuwapei kitu kwa sababu wenyewe wanatoka nyumbani kwao wanaelewa.
Mhm.
Juu sisi tunawaambiaga clearly kama sisi hatuna pesa tunachanga, so muelewe, wanaelewa. In fact hata huwezi tusumbua, yani juu mchezaji akiwa na shida huwa tuna sort. Like mchezaji amepata injury ama sijui mwingine anaenda sijui graduation ya nani ama sijui, yani hizo issues kidogo kidogo za players huwa tunawasort.
Mhm. Mhm.
So hakunaga mchezaji ata complain juu ya kusortiwa.
Aha.
Hata hii Governors Cup tuliwasort pia.
Mhm.
So ukiona Governors Cup tumecheza, tumeshinda, tumewasort pia.
Aha. So inamaanisha kwamba hamjaweka sheria kwamba wewe ni wa Isebania, ukihitajika kesho uwanjani na una sherehe nyumbani kwa mfano, ama unafaa kuenda kusalimia rafiki ama kuenda graduation ya rafiki yako, unaruhusiwa.
But yani kama tuko na game za ligi hatuwezi kuruhusu.
Aha.
Tunakuruhusu only Sunday after game, you go, you come Tuesday training.
Aha. Aha. Aha.
Yani hizi siku zingine, unless it's an emergency, lakini vinginevyo we can't.
Aha. Aha.
Hatuwezi kwa sababu for the interest ya kuform team ibond, hiyo ndio inaweza nini.
Aha.
Sasa lazima tuweke pamoja.
Aha.
Hata nimesema kubond, nimekumbuka story na Governors Cup.
Mhm.
Nimesikia hakuna sub county.
Imenishangaza pia.
Sasa ikiwa hakuna sub county, nimesikia wana select players.
Aha.
So nilipigiwa simu jana nikaambiwa mambo na ni select players. Kwanza nilikuwa nimeambiwa ni select watatu.
Mhm.
Nikakumbuka Isebania FC niko na wachezaji hadi wa Kehancha, so ninaweza select wa Kehancha, wa select tena Kehancha.
Mhm.
Ama naweza select, nimeselect striker, goalkeeper na midfield.
Mhm. Mhm.
Mwingine select the same thing, striker, midfield, goal.
Yeah, sure.
So mkuwe na watu saba saba, yani ukute uko na midfield hata una wings.
Sure.
Alafu sasa mnaenda kucheza aje? So mimi nikawaambia if it's possible, kwa sababu sisi tulikuwa champions wa CDF, watupee hiyo slot tuongezee watu tuende.
Aha. Aha.
Without hivyo niliwaambia because tumekaa kama viongozi wa Isebania FC, watu hawako in agreement kwamba unajua tukiweka hivyo wakienda hivyo watatu tutapigwa game ya kwanza na ni knockout.
Aha. Yeah, sure.
Sasa ni knockout ukienda ni quarters, unapigwa quarters inaenda semi.
Maana ni quarters ndio mnaenda kucheza direct. Aha.
So sisi tulijua tu ni game ngapi?
Mbili.
Tatu.
Tatu.
Yani hadi finali ushinde ni tatu.
Tatu. Yeah.
So upige ya kwanza quarters, tupige semi, final. Yani hizo tulikuwa tushazipanga strategy how to win them.
Aha.
Lakini sasa juu sasa umesema hivyo, This Sunday we will be releasing our players waende for one week break, then wakuje tucheze diaspora, then tucheze game ya mwisho ya first leg. So ninaona sasa sisi hatutakuwa part of the Governors Cup saizi. So wachezaji wote wa Isibania hawatacheza Governors Cup if hatutaenda as Isibania FC.
So is Wacha tupokee simu hapa maana msikilizaji anapiga simu. 88.7 hello. Una flash simu, piga simu. Noti mungate imunyanye mungate ibere mungate noti 35 ukiwa na swali lolote kwake the Sport Base ama ukipenda the chairman wa Isibania FC, basi piga simu, zungumza naye. Umezungumzia kuhusiana na Governors Cup.
Yes.
Umeniambia kwamba wachezaji wa Isibania wataenda. Unajua hata mimi nimegutuka sana kusikia kwamba tutakuwa na sub county.
In fact, sub county ndio ilikuwa the only opportunity ya kutoa timu yenye tutasema ni best, alafu hiyo best iongeze watu wenye imeona imescout kwa hizo teams, then iendelee.
Sure. Sure.
But ukiweka eti una speak 1-1, sasa inakuwa kama primary school na inakuwa ngumu pale kwa pale. Mimi niko 100% najua hizo timu. Hizo timu watachukua timu yenye imezoeana walete, na timu imezoeana wanajua runs ya huyu mchezaji ni gani. Utaniwekea mpira hapa ndio ni move hivi nifunge. Lakini sasa sisi unaweza weka mtu, let's say umechukua Isibania Ward, umechukua Kiancha, umechukua Ikerege, umeenda nini Mwakerero, umezunguka hizo zote, alafu uweke kwa uwanja, unakuta labda huyu mtu hata hana mazoezi, hawezi cheza 45 minutes.
Sure.
Na sisi kama huwezi cheza 45, unajua sasa kama mtu hawezi cheza 45, first half hata mnaweza ng'ang'ana mfunge goli, second half mrudishiwe tatu.
Mnaweza pigwa?
Tatu. Yani it's automatic cause mnaweza flop first half, mtu hana training ya kutosha ashindwe.
Sure.
Sasa kama kwetu, unajua sasa kwetu for example tunapeana training wanapewana training ambayo hata mchezaji wa Kenya Premier League anapewa because ni professional coach ana train.
Sure.
So ukipewa hizo training na unakutaga hata saa zingine anawapea wanacheza 1 hour 1 hour, anawa train just in case kuna siku yenye anaweka 11 aside. Juu coach wetu sio ule kila siku eti kila mtu, unajua kuna zile timu ambazo kwa mfano, not in a bad way, but kwa mfano unakuta mtu anaingia anafika timu yake ameweka kwa uwanja, leo ni Monday ameweka hii 11 aside, 11 aside tucheze. Kesho Tuesday the same, Wednesday hivyo. But coach wetu 11 aside anaweza hata weka one day ama asieke, ina depend na strategy ya hiyo wiki kushinda game. So sasa kama alikuwa ameshajipanga for Governors Cup but sasa imeenda hivyo, sisi kama Isibania FC sasa viongozi wameagree, sio sasa mimi, viongozi wa Isibania FC tumeagree kwamba hatutakuwa part of Governors Cup.
Governors Cup.
Hata kuna coach wa Ikerege alinipigia akaniambia pia timu yake Oriech ameniambia timu yake pia ataiweka aside afocus tu kwa league.
Oliech. Maana ameniambia sasa hivi tulizungumza naye asubuhi akaniambia kwa Kisumu.
Very true.
Kuna sijui game pale Kisumu amepeleka vijana pale. Sasa unaona kwamba hii sub county imeleta mikanganyiko.
Hii imeleta shida kwa sababu kama unajua issue yenye imeleta kwa sababu gani imesababisha ilete confusion. Ya kwanza ni vile walieka Governors Cup venye ilipangwa au kuweka wangeweka viongozi wa different teams. Unaona Sakaja venye alifanya, aliita kila ward wachezaji, yani viongozi wa wards zote akaweka, wakapanga fixture pamoja, so ilikuwa na clear guideline. Sasa hapa kwetu unakuta ni Governors Cup, so viongozi wanakaa chini wanapanga strategy yao peke yako wa ofisi. Unajua ya ofisi ni different na team, ground ni different.
Na ground, na ground. Sure.
Unafika like for example Isibania Ward, mi niliona, as in I was called na MCA wetu akaniambia nisaidie kupanga hiyo kitu hiyo ya Governors Cup Isibania Ward. Mimi nika accept hiyo opportunity amenipea nisaidie, nika nani hata ward manager akaniambia nani ward manager, ward admin wakaniambia, nikaenda tukasaidiana, unaona kusaidiana, tukapanga nini, tukapanga hizo strategy zote, ndio tournament. Hata ungeangalia, ungekuwa Isibania ungeangalia it was smooth, hakuna issues zilitokea juu unajua kabisa hivi ndio inaruniwa. Lakini kuna zingine nilisikia day ya kwanza umemaliza, walikuwa unajua timu ziko zimeandikwa barua imespecify 8 teams maximum.
Sure.
Watu walikuwa wameweka 12, alafu wakaweka knockout zikabaki sita. Sasa mtu anashindwa wanacheza quarter ama semi, hata wakuweka best loser. Sasa wakaanza kufumble hapo, hiyo usiku ndio wanapangia sasa asubuhi. Sasa unakuta ndio maana unaona inafaa ikuwe na clear guideline.
Sure.
Mimi natakaga yanapenda kuambia, kuadvise wao, wanaita watu wa sports wenye hata wako kwa ground, wanawasaidia kuplan, because wakienda peke yao unakuta inakuwa ngumu sometime.
Unajua nikiwa na waziri hapa juzi hewani nilimuuliza kwamba ratiba za serikali tunajua kwamba a month before wale viongozi wa serikali wanashuka uwanjani, wanashuka mashinani, wanaandaa viwanja, wana alert watu.
Very
Lakini yenu tunasikia tu Governors Cup, Governors Cup, Governors Cup, then mwisho wa siku tunaambia inaanza kesho. Viwanja hazijachorwa, hatuna neti. Maana unajua sasa, maana nilikuwa Kigonga nikaona jinsi wale mashabiki wana react, wanasema this is a government project, lakini hata hatuna balls za kuanza.
Hakuna, yes.
Maana niko sure hata yeye pale Isibania ulianza na mpira zako na it was a government official thing.
Hakukuwa. Very true.
Naona kwamba mipira ni za wachezaji, ni za teams. Maana hata huko ulikuwa unasikia kwamba teams zinasema mpira wetu umeharibika na wanataka kucheza. So unaona kwamba akasema kwamba ni mara ya kwanza tunaipanga, wacha tusubirie next tuone strategy. Maana unajua kwamba singeweza kumlaumu, maana amesema ni kitu tumeanza kwanza. Sasa mimi nikamwambia basi nakupa macho, ikifeli mimi nakurudia tena.
Hiyo nitakujibu.
Nijibu nisikie.
Sasa kwa mara ya kwanza mimi hata hapo labda ni kujitetea. Kwa mara ya kwanza mimi naweza sema ukiangalia Sakaja pia ni mara ya kwanza. Winner alienda na pesa ngapi? Over 1 million.
Yeah, sure, over 1 million.
Na sasa plan yake aliweka hadi watu wakakuja meeting na wakaplan, haikufail. Usipo, yani unajua ni ile ilikuwa walifanya kwa haraka, hata kama sio kwa haraka wangeita watu, ita viongozi wakuje, yani viongozi wa different teams, hata kama sio wote, useme wanominate watu kadhaa waende wa represent the entire nini. So hao watu wanajua exact shida ni gani, so wanaweza saidia kuplan easily. Juu sasa kama hiyo day one for example, tuko kwa uwanja, hata we were almost releasing players waende nyumbani. Sasa imagine imefika saa 4, hakuna mpira, hakuna sijui marking.
Official.
Aya, marking nilikuwa nimefanya previous day, so nikaitumia kama nini, juu nilikuwa nimeitumia, nimeimark kwa league for the sake of the league, so nikaitumia for hiyo event. So sasa ingekuwa sijamark sasa aya na the following day, lakini marking ya the following day pesa ilitolewa, turemark na tukarefund hiyo pesa kwa team hiyo ya nani. So in case hiyo ya marking, so in case kama wanafanyaga vitu inafaa wafanye in order, waki fumble inakuwa ngumu.
Unajua ukisema marking, aliniambia kwamba walishauriana wakaona kwamba it is rainy season, so wakifanya marking inamaanisha kwamba ile maji ita wipe out the powder.
Watumie poda, yeah, the powder.
So ndio maana hawakufanya marking.
Weke oil.
Sasa mimi sikutaka kumpa alternatives, maana amesema it is our first time na tusubirie, maana amesema kwamba governor atakuwa anafanya kila mwaka atakuwa anatoa Governors Cup.
Juu mimi
Sasa mimi nikampa jukumu kwamba kabla ya Governors Cup 2 months before, kujeni mashinani, zungumza nao vijana, muambie ni hivi na hivi na hivi ndio tumepanga, kisha muwape the way forward.
Very true. The way forward.
Na vile vile hii sub county, maana sub county imeleta shida kidogo sana, imeleta si hata shida kidogo, ni sana. Maana wengi walikuwa wanatarajia kwamba wameshinda ward level, they should play as a sub county Kuria West, wacheze nini yao, wapate the best team.
Sana. Wacheze sub county. Sub county.
Unajua maana ukiwaleta pamoja zile team mchezo utapata squad. Lakini sasa kuniambia eti wale walishinda ward level Ikerege, kuna Isibania, uende uchukue wachezaji Ikerege, uchukue wachezaji, you can't get what you want.
Watatu watatu.
You can't get what you want.
Nilisikia wanataka watatu watatu.
Ni watatu watatu.
21, 21, that is 21 players.
Sijui na two goalkeepers.
So wakiongeza hiyo inakuwa tricky.
Sana.
Juu hapo hapo haiwezi make.
Maana
Ni ngumu.
wacha tutegee, maana unajua ni quarters zinaenda kuchezwa Migori Stadium na natumai kwamba governor atakuwepo. Tuweke hiyo aside, mwenzangu, Sporty Base. Niangazie tu maana kuna siku mlisafiri kwenda Kisii and then kuna swala lilitokea kwamba utepetevu wa nidhamu, mchezaji akaenda Kurusha ule mpira, kama sijakosea ni Anelka, kama sijakosea, maana niliona baadhi ya wachezaji walipata maalama, waligongwa, na mwisho wa siku uliandika barua kwenda kwa FKF.
Yes. Very true. Very true. I protested if the game.
Yeah. Sijui what happened.
Oh, so hiyo game yani tulivyoingia first, the referee, center referee was drunk.
Mlevi.
Sijawahi pata hiyo kitu, mlevi referee.
Referee mlevi.
Ya pili, officiating yao ilikuwa as in, mpira ukiwa kama tumepata kona, wanaweka goal kick.
Corner goal kick.
Haya, tukipata, yani ukipita nini defender wao, hata kama umetoka nyuma ya watu ni offside. Haya, uwanja ulikuwa slide, yani ulikuwa na slide sana. Kuna venye mtu angeweza kucheza kwenye ule uwanja. Haya, alafu kingine kulikuwa na walikuwa wamepanga specific because hadi nilisikia mwingine akimwambia Matchcom akiambia marefari kwamba imetosha, tusiwaumize sana. Aliwaambia kwa Kikisii akifikiria hatujui, so akawaambia ya Isanire sijui what, yani huyo alimwambia kwa Kikisii, siwezi isema but najua in fact venye namaanisha. So alivyomwambia hivyo, kama anamwambia eti imetosha, ndio wasituharamie sana, wakatupiga red card. Yani kwa game zote za Gucha Youth zimecheza nyumbani, ukifuatilia zote, mchezaji lazima amepigwa red card ndio washinde. Hawashindi bila red card, hawezi shinda bila red card.
So ni criteria yao.
Alafu na kingine, nimeona the best way to do it, nimesema nataka hii game ya kesho niende na mwenye anawasimamia marefari. Nimempigia simu, tumepangana, kesho nitamchukua Migori tuende naye. Yeye ndo anasimamia marefari Division 2. So niende naye ndio sasa wakileta hiyo nini yao, ndio sasa yeye ataingilia kati. Because tumemwambia sisi tunataka game ikuwe fair. Hata kama mtu anashinda mwingine ikuwe fair.
Mtu apigwe tu roho safi.
Fair.
Fair.
Because sisi tulikuwa unbeaten by that time. Hatujapigwa. Haya, home matches first leg zimeisha za home matches na zote tumepata clean sheet. Tumeshinda zote. Tulikuwa na 4 matches home, tumeshinda zote nne. So tunaenda away, but in the second leg najua tutakuwa na 5 matches home. So sasa hiyo itakuwa advantage kwetu. So tukishinda first leg tukiwa number 1, second leg haitakuwa ngumu sana.
Lakini second leg mtu anakufa na mwenzake.
Juu sasa najua kuna timu ambazo niko sure zitapeana walkover tatu alafu zitoke. So zikitoka, wale wamecheza nao second leg watatolewa point.
Yeah, sure.
Ukitolewa point, sisi tutakuwa na advantage ya first leg. Juu tukiwa top of the table, first leg itakuwa easy kwetu.
Sure.
So mtu atakuwa anafuatilia. Hivyo ndio ilikuwa last season, challenges zikatokea, but sasa this season tumejipanga vizuri, tutapanda. Tunataka tuende division 1 next year bila hata ku state.
Sasa baada ya wewe kuandika ile barua kwenda kwa FKF, FKF alikwambia nini?
Nime follow up juzi, ameniambia bado hiyo haijanini, wata determine later when the first leg is going to end. Alafu na kuna hata timu yenye imeshapeana walkover tatu ambayo ni Kisumu Green Berets. Hata iko na kijana wetu wa kutoka Kuria East anaitwa Manga, ni mchezaji wa Kegonga, not Kegonga, Kebaroti FC.
Kibaroti, aha.
So huyo mchezaji at least wenyewe wamepeana walkover tatu, so bado hata wajatoa hizo points zao because wamesema hizo nini zote wata finalize end of first leg, of which ni tarehe 7 mwezi wa kwanza ndio wata finalize, then watoe points zinatolewa nini, kama ile inapewa fine ipigwe fine hivyo, kama ni rematch tufanye.
Yeah, sure.
Yes.
Na rematch haitafanywa home kwenu ama home kwao?
Home kwao ni fair ground, niliomba ni
Itafanywa fair ground penye ambapo. Aha. Umesema kwamba mumejipanga kisawasawa kuhusiana na ile ligi, tunasema kwamba mnataka kuenda Division 1.
One.
Wachezaji wangapi uko nao?
Wachezaji tulisajili wachezaji 35, but sasa kwenye ligi wali approve 30. But kuna wengine ambao different reasons, mwingine ameenda shule, mwingine ametravel yako Nairobi, so saizi tukipiga hesabu tuko na 20 players.
So inamaanisha kwamba Isibania FC bado inatengenezwa na wanafunzi wa shule, both high school na university.
Campus, University. Kuna wengine wa campus, wengine wa high school.
Aha.
Kama kuna mwingine amemaliza ambao tutamweka yani kwa dirisha dogo ambao itakuwa January, So kuna wale wachezaji tutaanza kuongeza tena.
Kama yule uliniambia wa Ikerege.
Kuna mwingine wa Ikerege ule, kuna mwingine wa Kehancha, lakini wewe wa Kehancha nasikia timu imemchukua Nairobi.
Aha. Aha.
Kabla nimshike wameninyang'anya. Kuna lefty anakuaga Kehancha na anakuaga alikuwa form 4. Nilikuwa nataka akuje nimsajili but aishachukuliwa, nasikia amechukuliwa Nairobi.
Aha. Sasa wewe ukisajili mchezaji, mnamfanyia ufadhili kama amesema kwamba siwezi kaa kwenye camp, anataka kuwa anamaliza zoezi anarejea nyumbani. Je, nyinyi mnafanya ufadhili wa transportation yake?
Yes, kuna wachezaji ambao tunawapea nauli ya kurudi home.
Aha.
Kama for example kuna Sheriff ambaye anasoma KMTC ya Kehancha.
Mhm.
Huyo ni kijana ambao tunampeaga nauli, anakuja, anarudi, kwa sababu ako na classes. Unakuta sasa saa zingine anaangalia siku ambazo hana classes within that time. So tunampea because tuliona tumsajili kwa sababu anacheza vizuri. Lakini first leg nimeona tutakata wachezaji a minimum of 15 players.
Mhm.
Tutawakata, kuna wengine sasa hao 10 ambao nimesema hawako, alafu na wengine 5 ambao tutakata extra. Tukiongeza watu wengine, wachezaji wengine, kwa sababu tunataka wachezaji ambao watatushikilia second leg tuchukue ligi.
Aha.
So lazima tuongeze nguvu.
Ah, naona unajipanga vizuri, lakini unajua kwamba kila klabu ina sheria zake.
Yes.
Maana unitolee tu mfano, nimeona umevaa jezi ya Arsenal, sijui kama wewe ni shabiki wa Arsenal.
Yes. Arsenal ni leo inacheza, ni timu yangu. Na pia mimi ni muuzaji wa jezi, kwa hiyo lazima niwe navaa jezi often.
Oh, wewe ni shabiki? Nitakupa nafasi utazungumzia biashara ambayo unafanya. Umevalia jezi ya Arsenal. Nitatumia tu Arsenal kwa mfano. Ulimuona yule kocha Arteta? Kuna moja mbili tatu ilitokea between yeye Aubameyang na ile board pamoja na moja mbili tatu wale wachezaji ambao wametoka Arsenal, kuna zile visanga tu zinatokea.
Visanga zinatokea.
Unaona kwamba mchezaji anaonyesha utepetevu wa nidhamu, mchezaji anachelewa kuja zoezi. Ulimuona vile vile alipoenda Chelsea alichelewa zoezi yule Aubameyang. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye amezoea kufanya ile mzaha. Sasa hapo KRA, hapo Isibania, maana ulitoa jina KRA, hapo Isibania FC, viongozi katika ile klabu, kocha akiona kwamba mchezaji ana utepetevu wa nidhamu, anachelewa, hafuati sheria, je, mnamchukulia maamuzi gani?
Huwa ya kwanza kuna kuonya mchezaji.
Mhm.
Tunamuonya, tunamwambia asirudie hiyo. So the moment ame persist anaendelea na hiyo behavior, huwa tunamkata kwenye timu, kwa sababu tukiacha kwenye timu wengine watafata the same thing.
Hiyo criteria.
Sasa na ili kuweka discipline kwa timu na ikuwe in a better form, lazima tuwe tunawakata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kama akuwe mzuri kiasi gani, we will find a replacement wake.
Aha.
Ndio tunasemaga wachezaji wote tunawatreat equally.
Equally. Aha.
Ukitreat mchezaji mwingine ni mzuri kuliko mwingine, ataanza ku disrespect hao wengine na watoe kwa game.
Aha.
Just in case mnaenda game ya wewe, anakuambia wewe utatusaidia kweli, hata kiatu umevaa itatusaidia.
Aha.
So unakuta through hiyo tunajaribu kudiscipline wachezaji wana follow orders za coach.
Aha. Aha.
Na coach at least anatusaidia kuwamudu, juu wachezaji kumudu wengine ni ngumu sana.
Sana.
So unakuta anatusaidia, tunamudu hao wachezaji, tunasonga mbele pamoja.
Mhm. Maana yeye already ni experience.
Yeye ni experience.
Ni kocha ambaye anaelewa hizi vitu. Asante sana mwenzangu Sportbase, maana naona kwamba wengi wanashangaa sana kuhusiana na KRA Isibania, wengi wanafikiria mambo mengi, lakini leo utakuwa unaelezea kuhusiana na KRA Isibania. Kuna siku nilikuwa nazungumza naye hewani kwenye redio, shabiki mmoja akasema toka zile sehemu za Isibania ya kwamba we need that transparency between mashabiki wanapoingia uwanjani, kuna ile 50 bob ambao wanatoa.
Very true.
Sasa alikuwa anataka ufafanulie kuhusiana na ile transparency, ile waelewe kwamba ile pesa ambayo wanatoa inaenda kwa support ya club. Je, mnakuaga na pay bill za kufanya hizi transaction ama you people pick cash money?
Haya, cha kwanza huyo mshabiki nakumbuka ni mshabiki wa Ntimaru, lakini alikuwa anakuja Isibania kushabikia timu.
Ah.
Sasa cha nini, uhakika ni kwamba wakati aliongelea hiyo kitu akasema accountability kwanza, aliomba receipt iwepo.
Naam.
The following match ya home tulikuwa na receipt.
Mhm.
Hatujawahi kosa home match after hiyo siku alivyosema. Sisi tunachukuaga suggestion za fans seriously.
Mhm.
So unakuta immediately ametuambia hivyo, the next match tuna take action na tulieka receipt kwa geti. Ya pili, hiyo pesa unakuta kuna group ambao naitaga Isibania Financial Supporters. So hiyo group hata pesa ya Governors Cup venye tumepata nilishaeka ni kwa hiyo group Venye tumeitumia hadi imefika wapi na game next tunaenda kutumia aje, yani nishaeka hadi hiyo how much we are using kwa kila game. So unakuta hata hiyo pesa ya gate collection tukipata, for example, kuna wale wachezaji lazima immediately game ikiisha, wachezaji lazima wakule. So unakutaga tunaangalia wachezaji wako wangapi. Kuna siku tuna spend 2700 kulisha wachezaji, kuna siku tunaweza spend hata 1800, ina depend na number of players na au officials wenye watakula. But majorly mimi match ya home huwa sili juu niko nyumbani, but ya away maybe I can eat, but lakini ya home unakutaga na prioritize wachezaji peke yake.
Ah, hilo swala zuri, natumai kwamba maana nakusikiza, natumai kwamba ameelewa kwamba kwa hivyo mna Isibania fan base ile ambapo
Inaitwa Isibania Financial Supporter, ni group ambayo in fact hata nimesema fan base nimekumbuka kuna mafans tunahitaji at least fans 200 Kuria.
200 fans
only. If we get 200 fans kwa group ambao watakuwa na tucontributia 100 bob every week, tu tunapata 20,000, timu haiwezi simama kwa sababu tutakuwa tunapata hiyo 20,000, tutakuwa tunapeana allowances, tutakuwa tunafanya kila kitu, lakini unakuta inafika pesa ingine hatuna pesa ya allowances, tunakwama.
So you need 20 200 Kurians wa support.
Only 200 for a start. Unaona tukishapata hiyo, kwa sababu team kama for example Shabana, that's what it does. Iko na group specific wanatumaga hata 500, 1000. So sisi tunahitaji fans 200 ambao kwa sababu mimi interest yangu ni kubeba wachezaji wa Kuria nzima. So kama wewe ni mzuri mchezaji wa Kuria, kama for example January tunatembea, tutafanya tour, like tutakuja kama Kehancha saa 4 tucheze na timu Kehancha combined zote, then tutoke tuende labda Ntimaru tucheze na timu ya Ntimaru combined zote, then tutafute sehemu nyingine, yani different wards. Tutakuwa tunaenda per ward, tuna team moja tunacheza nazo, yani kwa siku moja tunacheza game mbili. So tukitoka saa 4 tuende tucheze next saa 9 na sehemu nyingine. So tutakuwa tunaenda hivyo, ndo tuna pick talent tuwaeke kwenye team. Juu interest yangu ni sana tuweke wachezaji wa Kuria, ikue kabisa ni Kuria team, yani kabisa for a start tuweke kama Kuria team, mtu anajua kabisa ni tuna support Kuria moja. Hiyo ndio interest yangu, ndio maana unaona hata for the first time wachezaji wa Kuria East wako kwa Isebania FC for the first time.
Hapo tu kwa mashabiki 200. Ni criteria gani unataka kutumia kuwafikia?
Huwa mostly kuna magroup ambayo na post nini hiyo link, nawaambia wa join kwa hiyo WhatsApp. Aya, nyingine huwa saa zingine unakuta labda mtu akinipigia kwa for example Pure Africa imenipigia, huwa nawaambia the same thing. Sasa washabiki wanasikia. Aya, na saa zingine unakuta labda Togotane the same thing.
Aha. Sasa kuanzia sasa hivi ni hesabu kama shabiki. Ni hesabu kama shabiki. In the 200 tafuta 199. So tafuta 199 maana ushapata mmoja. Mimi niko ndani. Hapo tu kwa mashabiki tu, maana najua lazima tutawapata wote au mashabiki. Maana unajua kwamba sasa hivi we are focusing on to make Kuria at least tutambulike sehemu, tupate ligi yetu. Maana nikiwa na waziri hapa juzi nilimwambia kama shaifikiria yeye kama waziri wa michezo kama anatupa anafikiria kuleta ligi ya Kuria. Maana unajua lazima ukuwe na chako. Usijivunie cha wengine. Unajua wengi wanajivunia Uingereza, wanajivunia wapi, lakini wanasahau ile ligi hata ya Kenya. Sasa tuachane Kenya, tuko hapa nyumbani. Wewe kama chairman ambaye nimeona kwamba una maudhui mengi sana, una focus sana ku nurture talents katika Kuria yote. Ushaifikiria kwamba unatamani kuwa na ligi?
Mimi personally kwa league nilikuwa kwanza nataka at least nini, at least mtu kama anaweza, unajua fans ndio inanisumbua sana.
Fans.
In fact kwanza aim yangu kwanza nilikuwa nataka kuanzisha ina timu inaitwa nini, inaitwa Kuria Starlets ya wasichana tu.
Ya wanadada.
One team. So at least ikuwe the second team, unajua ikuwe the only team ya wasichana. Unajua kuna timu ya wasichana ile eti ni serious, ni ile inafika time ya tournament watu wana form.
Wana form team.
Sasa so interest yangu nilikuwa nahitaji funds kwanza nianzishe pia ya Kuria Starlets ya wasichana.
Aha. Aha.
So zikuwe timu mbili.
Aha.
But ya league for a start now, saizi singehitaji kuwa na ligi kwa saa hizi until labda later on, lakini ningependa ikifika level yenye mi naweza weka, unaona kama vile GoTV inaeka, ilikuwaga ikiweka tournament inaitwa Top 8 mara ya GoTV.
Aha. Aha. Aha.
So nilikuwaga napenda tournament za hivyo, yani ikue a national level. But sasa kwa Kuria mi nilikuwa nahitaji nitengeneze timu ya wasichana na ni boost hii timu ya wavulana, alafu tukuwe na zinaitwa, mi naitaga feeder teams.
Mhm. Mhm.
Unaona kama Ikerege tuliongea na coach wao, saa hizi wako regional.
Mhm. Mhm.
So nataka kutafuta hata timu ya Kuria East ni waongeleshe waingie regional pia, as in tuanze kumove.
Mhm.
Juu the moment tukiwa KPL, timu zingine zikuwe na Div 1, hivyo regional hivyo ama NSL.
Mhm. Mhm.
At least timu za Kuria zifatane, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo yani project yangu ni kwamba timu zote za Kuria watu wajue sports ni nini.
Mhm.
Alafu kwa waziri kuna nilisikia alicomment akasema Isibania eti timu eti ziende kwa county si kama Isibania. Unajua aliongelea hiyo nikacheka juu nilikuwa nasikiliza.
Aha.
So alivyosema timu isiende kama Isibania. Okay, definitely hata yeye anajua umuhimu wa Isibania. We are the first team tumeenda kwa ofisi yake.
Aha. Aha.
Ameniambia tangu akuwe waziri tulikuwa the first team tulifika kwa ofisi yake tukapeana proposal.
Mhm. Mhm. Aha.
Then kuna MCA wa Tagare Ward pia yeye alipeana proposal, the second team.
Mhm.
So hizo ndio timu zenye tulifika wa kwanza. So far bado hatujapata progress ya proposal yenye tulipeleka, na mimi kuangalia proposal iko vizuri.
Aha.
So angetu consider.
Proposal yako kwa waziri ilikuwa gani?
Kwa waziri ilikuwa niliandika everything we need for Division 2.
Aha.
Budget yetu ilikuwa 1.5 million.
Sure.
Na hiyo pesa tulikuwa tumeweka inadili pamoja na vitu na inadili pamoja na jezi, mipira, allowances ya wachezaji, traveling, everything. Yani tulikuwa tumecover everything into details. Hadi tumeandika. So far bado hatujaona progress. Najaribu kufollow up but ni tricky. Unajua kwa vitu vya serikali saa zingine you wait.
Sure.
So tunangoja bado.
Najua nimesikia kwa hiyo proposal yako, nimekuja kujua sana katika proposal za michezo. Na tukiangalia zile zawadi ambazo wanapeana, kuna jezi, kuna mipira 100,000 and kuna the medal. Lakini ukiangalia sana sana kwa soka, mimi nasemaga kwa soka kiatu ndicho muhimu.
Kiatu.
Lakini sijasikia mtu akiongelea zawadi cha kiatu au kiatu kipo.
Kiatu pia iko kwa hiyo proposal. Iko kwa proposal. Yani ile niliweka full detail. Yani kila kitu niliweka hadi space marker con nini hadi bibs zile, everything for player.
Aha. Mhm.
Camp, wachezaji wa camp hao tutawalisha aje, everything.
Mhm. Mhm.
Hakuna mtu ati, yani ukishika ile proposal yangu yenye niliandika iko clear.
Aha. Aha.
Hakuna issues zenye inaweza tokea pale. Ile proposal iko hadi iko na achievement za team. Unajua kwa timu yetu wachezaji tumepeleka Kenya Premier League more than 15.
Aha. Aha. More than 15. Aha.
So kuna wachezaji ambao ni wanajeshi kama Clinton Omondi kwa mfano, kuna Abwawa mwenye wote wako ulinzi saa hizi.
Mhm. Mhm.
Kuna wachezaji ambao wako kama Suma ambao mostly tunamuitaga Suma nyumbani, lakini kwa Murang'a Seal anavaa jezi 7 anaitwa John Mwita pia.
Mhm. Aha.
So huyo ni mchezaji ambao wako wawili pale ambao walitoka Isibania.
Mhm.
Kuna Lucas Wetere alikuwa anafundisha Momokoro pale boda.
Mhm.
But sasa ilifika place ndugu yangu akamuita akamwambia, wewe acha, unajua mpira, kuja utrain. Alivyo train saa hizi yuko Talanta FC.
Mhm.
Alitoka Vihiga Bullets akaenda Talanta FC.
Mhm.
Hiyo ni Kenya Premier League.
Mhm.
So kuna brother yangu ambao alikuwa Kenya Premier League, Mara Chamberi alikuwa Kenya Premier League.
Mhm.
Yaani nakupea tu some of the players wenye wameenda benefit through Isibania FC.
Kutoka Isibania. Aha.
Kuna wengine wamepata chances za schools. For example, nimekumbuka hii inaweza kuwa muhimu kwa wachezaji.
Aha. Aha.
Kuna wachezaji ambao wamemaliza primary.
Aha.
Mtu amemaliza primary anajua mpira, awe msichana au mvulana, anaweza get in touch alafu apelekwe scholarship asome for free.
Mhm. Mhm. Aha.
Juu hiyo link tuko nayo, lakini mostly kama ni wavulana tutawapeleka Western.
Aha. Aha.
Hiyo ndio tuko na links za Western sana.
Mhm.
So hizo ni za ball peke yake.
Aha.
Hizo ni chances zenye za scholarship ya free. Bora anajua mpira na amemaliza Primary.
Aha, wow.
Yes.
Kuna shabiki hapa anaitwa Nyakina Peter, mchezaji wa Ntimaru FC, anakusikiliza, anasema kwanza ambia Sportbase aendelee na moyo huo huo na kuambia kongole.
Yes.
Unajua kuwa chairman wa team sio rahisi. Na anauliza kwamba what motivates you Sportbase kila siku ukiamka na kufeel kuendelea kuwa katika uongozi wa timu? What motivates you?
Acha nikwambie, mi naambiaga tu mpira uko kwa damu because for me, yani tangia nianze, yani unajua nilikuwa nafanyaga hata kazi zingine, but passion inanivuta.
Aha. Aha. Aha.
Unajua passion yangu iko kwa sports.
Sure.
Juu hata timu ikipigwa huwa naisha nguvu, like literally hadi nakaa chini.
Mhm.
Juu mimi unaona hata timu ikiwa ikipigwa, naishiwaga hadi nguvu.
Aha. Aha.
Sasa unakutaga kwa nini, unajua is not easy kwa chairman.
Aha.
Watu wengi wamezoea chairman labda ni mzee.
Aha.
So for me wanaona mi ni kijana mdogo, so ndio chairman.
Aha.
Watu hawaamini kama huyu ndio chairman wa Isibania FC, wanafikiria ni mzee anafaa kuwa ndio akuwe chairman.
Aha. Aha.
Saizi interest yangu yenye kitu inanimotivate sana ni hiyo passion yangu, like napenda tu football.
Mhm.
Naweza amka tu asubuhi, niko kama leo unasikia asubuhi nimekuambia kwamba leo nilikuwa na Nyabokarange FC, nilikuwa na Kebaroti, nilikuwa na Kegonga, nilikuwa na Kugitura FC.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Hizo ni timu ambazo leo zimenifikia nyumbani.
Mhm.
Leo, yani hata kabla nikuje hapa nilikuwa nishapatana nazo.
Mhm.
Nikaongea nazo, kuna mambo mengine huwa tunaongea kama timu.
Mhm.
Hata jana nilikuwa naongea na Ikerege, matimu ni mengi ambao huwa naongea nayo one on one ili kuwa advise, cause mimi na encourage timu zi move pamoja.
Mhm. Mhm.
Sitaki tu eti timu inakuwa ile eti timu ikiwa hata tukicheza na timu tuishinde ikuwe na vita, unaona?
Aha. Aha.
Natakaga tu ikuwe friendly game.
Aha.
Hakuna eti ile eti mtu mna fight or something. Timu ni moja, mnakuza vipaji pamoja. Hata kama wachezaji wamepata red card kwa uwanja, hiyo inaishiaga kwa uwanja.
Mhm. Aha.
Watu wanafaa kufocus na vitu vingine.
Aha. Unaniambia kwamba aha.
Alafu unajua kabla niendelee, mimi ukweli nimeanza, unajua kwa kuongea lazima, mi napendaga kwa kuongea lazima nitaje viongozi wa timu yangu.
Mhm. Wataje, wape heshima zake.
Kuna team manager ambao sana sana huwa naendaga tunasumbuana naye, anaitwa Dennis Nyangoya, ambaye ni team manager wa team.
Aha.
Kuna Albert Tem ambao ni secretary wa team.
Aha.
Kuna Ahmed Kafu ambao ni treasurer.
Mhm. Mhm.
Kuna kuwaga na field manager ambayo anaitwa Amos Murimi.
Mhm.
Kuna kuwaga na Faria ambayo ni CEO, station manager wa KRA ambao ndio saizi ni deputy patron wa team.
Aha. Aha.
Tunakuwaga na ambao sasa kuna slots ambazo ziko vacant tungependa kujaza. Pia tuko na Nyangi ambao ni, kuna mtu anaitwa Daniel Nyangi ambao ndio spokesperson wa team.
Aha. Aha. Aha.
So kuna viongozi, unajua lazima nimefika saa hizi ndio nimekumbuka lazima nitaje viongozi wangu.
Aha.
Naweza rudi nyumbani shida itokee.
Ishidi itokee kwamba mbona hukutaja.
Lazima utaje viongozi wako. Unajua hao ni viongozi wetu ambao mimi na waheshimu.
Aha. Aha. Aha.
Lazima na pia lazima nitaje coach Laban Gambareko ambao ndio head coach, na pia kuna Clinton ambao ni assistant coach.
Aha. Aha.
So hao ni viongozi ambao tunafanya kazi pamoja na ninakubali kazi yao.
Aha. Aha.
Unaona? Kwa Isibania FC sio mimi peke yangu ninabeba Isibania.
Aha.
Nilipata viongozi ambao tukashikana pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Mkakuwa. Mhm.
Ndio unaona mimi lazima niwataje.
Mhm.
Unajua inaweza fika muda wa kumaliza na sijataja viongozi wangu.
Sure.
Itakuwa mbaya kwa sababu sio mimi peke yangu nabeba Isibania.
Sure.
Tunabeba kama viongozi wote.
Aha. Ni changamoto zipi unapitia kama chairman wa KRA wa Isibania FC? Nimezoea jina KRA sana.
Changamoto ni zile unajua mashabiki saa zingine
Bisa.
timu yetu ikiwa nyumbani, yani washabiki wetu hawaja accept kwamba kuna three nini outcomes za game.
Aha. Aha.
Wanajuaga tu ni win peke yake.
Aha.
So mimi nawaambia kwamba wao wanaelewa kwamba kuna kuwaga na win, draw na lose.
Aha.
Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo ukipigwa ama utoe draw inaleta shida.
Ah, sure. Wanafaa ku accept. Aha.
Watu wanakuambia kwa nini mlipigwa, unaona? Naomba waelewe kwamba unaweza fika kwa uwanja, strategy yenye coach labda amepanga kwa hiyo game ifail, unaona?
Aha. Ifail. Mhm.
So hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili unakuta tunapata changamoto ya pesa.
Aha.
Hmm?
So kwa pesa inakuwa hiyo, tunaomba watu watusaidie, lakini tukipata sponsor, unajua hata in case umepata sponsor amekuja hapa kwa redio, at least waambie watu support because sisi tuna cover talent ya Kuria nzima.
Ah. Mhm. Mhm.
So tunaomba tu watu support.
Mhm.
Na pia unakuta labda hii Governors Cup labda hii kwa hapa inaweza fikia kwa urahisi kwamba tumehost Governors Cup Isibania Ward na kwa ward level kwa uwanja wetu, na uwanja wetu unahitaji tusaidiwe roller ya kusindiria uwanja at least ukuwe flat, kwa sababu uwanja ndio tunatumia kwenye ligi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa unajua changamoto ni nyingi, lakini hata ukipata sponsor wa kupeana jezi, for example umepata institution ama nini ile, mseme hata Pure Africa Radio mnataka tuwa brand, mnaweza tununulia jezi, mkuje tuongee, mtuwa brand.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiwa tunatembea Nyanza nzima, jina lenu linasoma mbele ya jezi yetu.
Mhm. Aha.
So unakuta hiyo ni different institutions zinaweza hitaji tuwa brand, wao wana tu nini, wana sponsor pesa kidogo, tuna brand.
Ah. Mhm.
Inakuwaga vizuri, advantage kwa institution na kwetu pia.
Mhm. Mhm.
So sponsorship ndio inatusumbua sana. Yaani tukipata sponsorship we are done, everything will be smooth.
Mhm. Maana unajua maisha sasa hivi ni pesa.
Maisha saa hizi ni pesa, ni ngumu.
Kama kuna pesa ndio hivyo. Kuna shabiki anauliza County League inachezwa huku Kuria kweli? Anauliza kama County League inachezwa huku. Maana anasema kuna time walicheza County League wakalipa hela baadaye, pesa baadaye, na hakukuwa na promotion yoyote. Na inamaanisha kwamba ile County League iliingiliwa na cartels. Na kuingiliwa na cartels, naona kwamba inapelekea watu wengi wanaogopa kushiriki County League.
County League, acha nikwambie issue yenye imeleta sana challenge saa hizi, bila kuwepo na sub county, italeta shida, sababu wasipoweka sub county hii kwenda county, utaona hata timu yenye itakuwa finali ni zile zenye mimi niko sure, hata that one we can confirm kuna timu niko 100% zitacheza hiyo finali.
Aha. Aha. Sana. Mhm. Mhm.
Haya, acha nikupe tu for example, unaona Rongo, haya, kuna Uriri na Nyatike, tafuta hizo timu, one of them, yani two of them, unaona katika hizo tatu, two of them zitacheza finali if Isibania FC is not there.
Aha. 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 If Isibania FC is not there.
Of which unajua mimi naambia kwa sababu unajua watu tunafaa ku accept kwamba timu imeshinda CDF, imekuwa champions wa that year, that particular year.
Aha. Mhm. Sure. Mhm. Mhm.
Ni juzi juzi tu tumecheza CDF, tumekuwa champions.
Mhm.
Hii ni mwezi wa 8 I guess.
Mhm.
Sasa tunafaa umekuwa champion mwezi wa 8, opportunity imetokea mwezi wa 12, haupewi ucheze.
Mhm. Mhm. Yeah, sure.
Unaona hiyo tunafaa ku accept, then tuongeze watu.
Aha.
Mimi sio eti nasema Isibania FC icheze, but reality ni hiyo kwamba timu ya Isibania wamecheza kwa mwaka zaidi ya mwaka pamoja for the league.
Mhm.
Unaona ukicheza pamoja hiyo training mnapigishwa every day, hiyo ni consistent na ni training yenye mnapewa training training, so hiyo itatusaidia kushinda nani.
Mhm.
Lakini sasa ikikuwa vinginevyo, aya ya kuchagua tunaumia first game.
Aha. So unaona kwamba hata hiyo imeletea kwamba County League imeleta shida.
Kuria West inatoka quarters, Kuria East inatoka quarters.
Mhm. Una uhakika?
Very true. If
Eh.
ingekuwa hata sio, mimi sisemi tu kwa ubaya, ni ile selection, but hata ungechukua timu ingine I'm sure ingeenda hata semi. Timu ingine hata uchukue timu nyingine ya ward yenye ilishinda, itaenda hadi semi kwenda mbele.
Wangechukua ya ward peke yake yenye ilishinda. Mhm. Aha.
But now if wakiselect tutatoka quarters. Hiyo I guarantee you. Mimi ninajua cause wale mimi nawajua, tumecheza nao game nyingi.
Maana
Wale wanaleta timu yenye wameitrain wenyewe for a while, ndio wanakuja nayo wanaita imeselectiwa. Mimi najua hivyo. Unajua unacheza na watu wanajua venye mnyima. Sasa mimi najua wanafikiria hivyo, ndio maana sisi tukijichanganya tu select.
Aha.
Waziri angechukua tu timu ya Kuria iende mbebe pale juu, yeye ndio anapeana, atakuwa kwa finali.
Sure.
Apeane kabisa timu ya Kuria na win.
Aha.
Hiyo mi hata sasa, hata kama ni gani, hata kama ni Kebarote ama Kegonga itashinda.
Aha.
Kwa hiyo nini Governors Cup. Mimi I'm comfortable. Reason ni kwamba timu ya Kuria imeshinda.
Mhm.
Lakini tukiweka selection itakuwa ngumu.
Kuna shabiki hapa anasema, anajiita Kevin Wakomomange, anauliza mbona viongozi wa Isibania FC hamjafikiria kuwa na Isibania Ladies FC?
Si ndio nakwambia, unaona project, nakwambia kwa pesa, unajua lazima pesa. Interest yangu ilikuwa kwamba tuweke Kuria Starlets, alafu na pia kwa Kuria Starlets unakuta labda nitakuwa na Isibania Starlets. So Isibania Starlets lazima, yani hiyo ni project yenye timu ikiwa Division 1 tutaform timu ya wasichana. Kozi kwa saa hizi requirement lazima hata timu ikiwa KPL kuna timu ya wasichana ina follow hapo, iko somewhere. Juu hata ukiona Shabana kuna timu yao iko Div 1.
Kuna ladies, yeah.
So hata kwa KPL kuna timu za wasichana, unaona? Na mayouth. So the more tukienda tuko saa hizi tuko na timu kadhaa ambazo sasa tunataka kuziweka zikuwe official tu, tunacheza team A, team B, team C, team D na ikuwe na wasichana. So wasichana, but tukiingia Div 1 ndo tunaweka ya wasichana. So hiyo iko sure kwamba tutakuwa na Isibania Starlets.
Unajua kwamba jinsi timu inavyozidi kugrow kutakuwaga na men, ladies na under. Sijui kama umepanga pia.
Hiyo ni lazima, under, lazima. Si ndio nimekwambia timu ya A, B, C, D lazima zitakuwa zinafuatana.
Umepanga. Aha. Aha.
Juu tuko na junior team ambayo ilikuwa number 4, tunaita Border Stars.
Aha. Bado sasa niliona kwa
Ilikuwa number 4.
Haya, tukimalizia, nikupe tu nafasi, maana uliniambia kwamba wewe mwenyewe unafanya, ulikuwa na teams za Kebaroti, Nyabokarange. Wewe hufanya nini apart from kuwa chairman wa KRA wa Isibania FC?
Apart from being chairman wa Isibania FC, huwa nafanyaga shughuli zangu. Unaona kama niko na duka la sports liko Isibania. So unakutaga mara nyingi nakutana na timu nyingi sana. Niko hiyo duka linauza jezi, mipira, viatu, kits zote za training, referees, yani anything that you think of ya sports huwa tuko nayo, na in case labda wakati huu umefika, labda hiyo nani imeisha, labda tunakuagizia siku inayofuata unachukua. Alafu nakuaga pia na duka la printing ambao nafanya printing za majezi, nafanya nini printing ya nguo za vikundi, nafanya vitu tofauti tofauti, nauza t-shirts plain. Hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo nafanya.
Sasa kuna shabiki anakusikiza, kuna kocha anakusikiza na kuna general, kuna timu inakusikiza na ingetaka kujua maybe ni mara ya kwanza kukusikia kwamba kuna Sportbase ambaye anauza jezi, anauza viatu, anauza kits za referee, anauza kila kitu ambayo inahitajika katika klabu na anataka kujua location yako ni gani. Nakupa dakika moja uelezee location yako.
Location ukifika Nairobi ndogo border, border ukifika uulize tu Nairobi ndogo. Kuna sehemu inaitwa Nairobi ndogo border.
Aha.
Ukifika tu hapo Nairobi ndogo unaulizia tu the Sport Base, watakuonyesha duka ziko sehemu tofauti tofauti hapo the Sport Base, watakuelekeza uje kwa moja hapo utanipata.
Do you do deliveries ama ni mtu anafika dukani?
Hapana, huwa hata zingine tunatumana zinaenda. Halafu na tofauti na hapo huwa nafanyaga kazi ambayo nafanyaga branding ya wanafunzi ya form 1. Kwa mashule ya masekondari yote huwa naendaga kwa mashule tofauti tofauti na wafanyia branding wakati form 1 wanaingia na wawekea admission numbers. So unakutaga hizo ni tenda ambazo ninatafutaga pia kufanya. So in case kama mtu ako na shule na anaweza taka afanyiwe hizo vitu, anaweza contact bado the Sport Base afike huko nini. Na delivery huwa tunatumana kama mtu yuko Kehancha anasema anahitaji nguo gani namtumia parcel.
Wow. So inamaanisha kwamba umejipanga na mambo mengi sana. Maana najua kuna mwalimu sasa hivi anakusikiza, amesikia you can do that tender, maana Januari tutapata form ones.
Very true.
Kwa hivyo nakupa nafasi tukimalizia. Kuna ule ambaye anataka kuzungumza na wewe, akuambie moja mbili tatu kulingana na tenda ambazo unafanya na vile vile maswali ambayo atakuwa anakuulizana kuhusiana na KRA, maana kuna wachezaji ambao wamekusikiza, kuna kocha ambaye amekusikiza, na labda kuna mchezaji ambaye anajua ana talanta nzuri. Maana mara mwisho tukizungumza naye wana ulisikia kuna wachezaji, kuna kocha, kuna yule ambaye alianzisha mini league sehemu za Ntimaru, Ragero, akasema kwamba utembee zile sehemu za Ntimaru, maana wako first leg wamemaliza wao, ligi yao imeisha.
Nilimsikia.
So wanafanya signing sasa hivi.
Signings.
Wanafanya signings na wanachukua new teams tena kwenye ligi. Labda wanataka kuzungumza na wewe msaidiane mawazo, maana sasa hivi generally Kuria tunahitaji kusaidiana katika mawazo kuona kama tutapata ligi yetu ama tutapata one team ambayo kama itakuwa ni Isibania tuipe jina letu la Kuria. We should be proud of it kwamba ni yetu na tuisupport.
Very true.
Na vile vile mashabiki ambao wamesikia ukizungumza kwamba we need 200 fans. Mimi ni mmoja. Sasa wewe ambaye unanisikiliza, utakuwa unatuambia venye tutakwambia venye utatupata kama mashabiki. Utakuwa unapeana venye watakupata uwaadi kwa group kama mashabiki ili tusonge tu na ile timu yetu tuipe support. Wape namba yako.
Namba yangu ya simu ni ambayo labda unaweza nipata kwa WhatsApp. Hiyo ndio ya WhatsApp group 0748 999 198.
0748
999 198.
999 198.
98. Hiyo ni WhatsApp, hiyo ndio huwa natumia kwa WhatsApp, hata naweza weka mtu kwa WhatsApp group.
Aha.
Ya mafans lakini.
Aha.
Yes.
Haya, na ya kukupigia?
Ya kunipigia ni 0713 42 40 50.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo sasa 42 40 50.
13. Aha.
Hiyo sasa ni kama mtu anataka kuweka order ya jezi nini, yani hiyo ndio inapatikana kwa wateja wote. 0713 42 40 50.
Kuna siku mbili tatu niliona ukistream Game.
Game.
Unajua kuna mtu hajaijua kwamba games zinastreamiwa.
Oh yeah, nafaa kusema hiyo.
Wape zile social media ambazo wanaweza kufuatilia zile game za Isibania.
Kwa saa hizi tunatumia nini The Sport Base kwa Facebook page, lakini kuanzia labda second leg tutashift, nataka tuwe tunatumia Isibania FC page, lakini kwa saa hizi kumaliza first leg nataka tutumie The Sport Base page ya Facebook. Ukienda hata kama game ya kesho Jumapili saa 7 kamili huwa tuta stream game zetu za live. Sasa ukiwa nyumbani hata wapi unasikiliza, yani una watch hiyo game ya Isibania FC live.
Oh, Facebook The Sport Base KE.
KE, correct.
The Sport Base KE.
KE.
Mfuatilie mechi za Isibania FC.
Isibania FC.
Umeambiwa kwamba second leg ikianza tutakuwa tunatumia Isibania FC.
Isibania FC.
Maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho, naomba tu mafans watu support.
Aha.
Unajua mimi interest yangu ni sana isupport Isibania.
Aha.
Sasa mimi na viongozi wenzangu tukiwa tunatoa pesa zetu huwa labda haitoshi. Sasa naomba mafans watu support kwa sababu gharama za game ni mingi na weekly pia tunatumia pesa nyingi. So naomba mafans watu support tupate pesa angalau za kupeleka vipaji vya wengine mbele.
Aha.
Kwa sababu players tutakuwa tuna pick kote. So naomba watu support.
Aha.
Yani interest ni kwamba sponsor hata akitokea mwingine akuja atu support, bado tunahitaji, tuko na window ya sponsors, hata tukipata 5 ni sawa. Tuko na hiyo window. So mimi nashukuru kwanza viongozi wenzangu kwamba wananisaidia, tunapambana pamoja. Mzigo sio wangu peke yangu bali ni wetu viongozi wote. So tuendelee kushikana mikono, tupeleke timu mbele. So mimi siwe hata ni kiongozi wa mtu anasema yeye ni kiongozi wa Kehancha, hawezi kusupport kwa sababu kuna kiongozi hata wa Kehancha, for example anaitwa Professor. Huyo professor anakujaga ana watch game yetu, anaenda away. Kuna hata wa Kebaroti anaitwa Kerambo ambao ni chairman wao, anakujaga ana watch. So viongozi ni tofauti tofauti, hata kuna Brighton ambao inatoka Kegonga, wanakujaga wanaona game zetu. So ni watu tofauti tofauti tunahitajika, wanakuja wana watch game yetu, tunaenda pamoja. Yes.
Sitaki nikunyime hili, nataka nikupe dakika 2 tu. Upeane usia wako kwa yule ambaye anataka kuwa mdhamini wa Isibania, mwote tu ambaye anakusikiza, maana hivi hii interview itaenda viral, maana tutakuwa tunafanya ile, kuna maana ukitazama kuna kamera pale inakumulika, kwa hivyo inamaanisha kwamba itaenda viral. Kuna mtu ataipata aseme kwamba nimesikia kuna timu inaitwa Isibania, inahitaji hii na hii na hii. Sasa wewe kama chairman unaelewa ile klabu vizuri. Sasa nataka uzungumze na mtu ambaye anataka kuwa sponsor wa Isibania.
Kwa yule ambaye anahitaji kuwa sponsor wa Isibania, cha kwanza sisi tutafanya branding yako. Kama hata ni institution uko na institution, tuta brand jina lako, tutatangaza kampuni yako, yani kwa kila uwezo tuko nao, tutaambia mafans wetu. Hata for example kama hata ni mtu wa petroli for example anauza petroli, tutaambia mafans wetu wakunywe mafuta kwa petrol station yake. Na kama ni mtu wa hospitali, tutaambia wote wa change card zao za NHIF ama gani waende kwa hospitali yake. Yani support, tutatoa support yote kama team. So kwa benefit yetu itatusaidia kukuza team na tutakuwa division 1 next season. So tuna hope au sponsors wetu wenye wako willing kutusupport, watu support, kwa sababu bila support yenu huwa team changamoto zinakuwa nyingi. Naomba tu mtushike mkono, tupambane na sisi tutakaa kwa meza tuelewane terms zote, na tutapanga vitu mikakati mizuri ambayo itatusaidia kama Kwa parts zote mbili, both parties wataenjoy kwa sababu benefit itakuwa kwa party ya kwanza na ya pili. Yes.
Haya, asante sana mwenzangu Sportbase kwa kufika. Tutazungumza zaidi.
Haina shida.
Asante sana.
Asante.
Haya. Yule msikilizaji wa Pure Africa Radio, tumefika tamati ya mazungumzo naye Sportbase. Wacha nipunge hewa, nikirejea tutakuwa tunapiga gumzo zaidi kuhusiana katika michezo.